Kama kawaida vile mnaona mnapendeza, navutia, yani niko nice and lovely.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hata chini ya kapeti umepata habari, umetolewa posa eti. Ina maana ulitaki umepata kibakula kinakupa mapesa eti. Kwangu ulipata kiki, uliishi na mimi kusafiri na nyota eti. Kweli kisichoriziki akiliki. Ulivyonitesa kwenye harusi nitakuja. Yale alivyokupa baba, ninajua itauma, ila nitajikaza sana. Nitaleta.
Najua mnataka kubishana na mi. Unaweza bishana na mi hao? Kila mtu ako na kile kirafiki kimoja. Ni kirafiki kizuri sana. Hicho kirafiki hata hamutakangi mukosane. Afadhali hata mukosane na ule mpenzi wako mjinga. Lakini kile kirafiki hauwezi taka. Zinakwanga ni ma witch those. Ama munakwanga mmetuendea kwa nini? Kwa witchcraft. Munakwanga mumetushawi, si ndio? Ni marafiki witch those. Yaani kile kirafiki ni kizuri sana. Afadhali mapenzi ikae, lakini hiki kirafiki kimoja tu hikio. Hikio ni kirafiki kiako, ni kiwitch. Hebu kitaga hapa kwa hii video kikuje kiseme hai. Hikio kirafiki. Hata mimi niko nakio kweli. Ai, mimi niko nakio haki, niko na kimoja. Niko nakio oye haki kirafiki. Ni kirafiki kiwitch. Hikio kirafiki kibarikiwe sana. Ni kirafiki kigudi. Kinakujulianga tu hali kila saa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na serikali mkiwa na hiyo mchezo yenyu, musiguze kaskazini ka Samueli. Haki yako mkiguza hako mkiguza. Sitaki niwatishie, lakini mkiguza kaskazini ka Samueli mtawatambua. I promise. Hako msiguze, wachaneni nako venye kako, muache ka Samueli kakae venye kako. Najua kanawapea stress, but wacha kawapea stress hivyo hivyo. I know. Kasamueli nako stress kanawapea, but musi aki woi, mutaambiwa. Nani atafikisha hii message? Musiguze kaskazini Kasamueli. Muguze sisi wengine wote mnaweza tu, but kaskazini Kasamueli hako kajamaa hadi kamesoma kuliko watu wengine wenye huko kwa government. Na unasikia venye kanawapea msomo. Ako msiguze. Mimi na tena si ati nawaomba tena muone ati niko na upole, hapana. Msiguze hako. Mtuachie hako. Hako pekee ndo tuko nao kanaweza ongea kizungu kwa maandamano. Mimi nilikuwa najua Mungu wa wakufi haezi lala. Mungu wa waliokufa haezi lala. Sasa government inakuja na story za jaba, inatuletea muui. Ati mtu aliyeua wale watu. Na wanatuletea hadi mzazi ati mother-in-law. Lakini tuko yenyewe tuko kwa shida. Sisi kama Wakenya, kama kuna watu wako kwa shida na tunahitaji maombi, ni sisi Wakenya. Tunahitaji hadi maombi. Yaani watu wameuliwa tu hivi kidogo kidogo tunatafutiwa muui. Ati anauanga pole pole. Na anakuja pia anasema kwa kamera. Kumbe hata alifosiwa akiwoye. Sasa muui atapelekwa. Na huyo msiguze, huyo mshatuonyesha, huyo tunataka kumuonanga daily. Si mlisema ni muui, tumuone kabisa kabisa. Na sasa woye. Sasa inakuwa ni mawichi woye. Enyewe tuko na manongo wengi kwa hii dunia. Yaani mimi nimetulia tu hivi hata sijapona kabisa. Ndio najikaza kaza.
Sasa nikaamua kukuja mahali ninatoanga furaha yangu na mahali nawekanga kitu ya kufurahisha mafansi zangu. Pia mimi nikuje nifurahie kidogo, okay? Kidogo kidogo nikifanya tu shui, shui napeleka tu juu, nikupeleka tu. Ikinibo napeleka tu juu. Sasa si nikapata mahali mtu anakuwa ati MC anaita mtu akuje aongeleshe wananchi. Katikati ya hawa wananchi kuna Gen Z, okay? Kumbe Gen Z hawataki huyo mtu aongee. Saa hii unless umekubalika na Gen Z ndo unaweza ongea hata kwa mazishi, okay? So na amesimama anakuja ati kusema ngwe, ngwe. Microphone gone. Hajaongea. Oye mtu nalinda chake karudi kakae chini zinakuwa ni mawichi lakini. We guys, leo karibu kinirambe. Karibu kinirambe. Mimi nimefika tao vizuri, si ndio? Nimeamua leo sitaki kulipa fare. Nataka nikuje free na matatu yoyote nitaingia, nitang'oa hadi donda hata niitisha fare. Nikavuka Odeon. Nikaingia gari. Mi sijui makanga wa hiyo gari, si ndio? Sasa si gari imeanza kuenda. Mi nimeona mtu ameingia kwa gari anainama kwa basi. Mtu ako kwa basi lakini anainama bado juu basi ni kidogo. We nililipa fare na nikapeana tip. Ushaona mtu mwenye mkono yake akikupiga kofi unaweza kaa ni kama mtu amegongwa na pikipiki. Ule makanga huwezi kataa kulipa. Na nilikuwa nimeamua silipi fare. Ule mtu ni mkubwa hadi anaweza lalia nini? Anaweza kalia Probox.
Hello. Hey, kamama. Ya, ulisema wewe ndio musafi kabisa kwa kijiji. Na si ulisema wewe unakuanga musafi? Sasa hata nimepata kiti, ulisema unataka ya white. Ya, nimepata. Ya, wacha nikuchukulie video. Iko hapa kwa nani? Kwa Modern Furniture Pacific. Ya. Ni ya white kabisa. Wewe si ulisema we ni musafi kabisa? Eh. Wacha nikutumie ka video. We utaona wako na mingi like, najua we ni musafi lakini ukilemewa na ya white wako na zingine. Ya. Wako hata na za kupanguza, I know. Sisemi we si msafi lakini wako na type yote.